Exclusive interview na Ahmed Abdallah, ni mmoja wa watangazaji ambao mimi wananivutia sana kupitia kipindi chao cha Sport Arena. Tutapiga na story na kujua vitu vingi sana hususan kwenye soka letu. Brother, mambo vipi?
Ibana fresh mzee, kwema?
Jamaa, harakati zinasemaje?
Bomba. Alhamdulillah, nashukuru bana, zinakwenda.
Bwana, tunamshukuru Mungu, ligi yetu inaendelea na kila kitu kimeendelea vizuri sana. Simba jana wakiwa away wameshinda. Guardiola mnene anaendelea kuongoza vitu vyake. Kikosi cha Simba kuna watu bado wana mashaka na hofu juu yao. Unaamini kama Simba ni kikosi ambacho kimesheki ama usajili bado haujalipa vile ambavyo mashabiki wanategemea?
Nafikiri kwanza jambo la msingi watu ambalo wanatakiwa kulikumbuka, Simba hii haikuanza kutia shaka msimu huu. Simba ilianza kutia shaka msimu uliopita baada ya kutetereka na kuachia Yanga wamechukua ubingwa, na sio kuachia kwa sababu tu ya quality kubwa ambayo Yanga wamekuwa nayo na wameonyesha katika ligi kuu. Sasa Simba hii tunayoizungumza tayari imeshafanya mabadiliko ya kocha. Kocha ambaye alitegemewa atakwenda kukaa kwa muda mrefu na ameanza nayo katika msimu, amepata muda wa kukaa nayo pre-season, lakini matokeo yake ni kocha ambaye ameishia njiani. Kwa kulikuwa kuna mipango mingi, kama kocha anakuwa na project zake, anakuwa na program zake ambazo amezipanga, zile tayari zimekwisha katika. Ghafla ipo tayari katika michuano ya kimataifa, na sio ghafla hivyo, ilikuwa inafahamika kabisa inaingia kwenye michuano ya kimataifa. Simba tena wanaingia katika purukushani za kumtafuta kocha wa muda mfupi ambaye atakwenda kukiokoa kikosi hiki na kukisimamia kwenye michuano hii na mechi pia za ligi kuu, wakati wakimtafuta kocha muda mrefu, kocha ambaye atakuja kudumu. Kwa hivyo naye Mgunda amekuja na program zake, hawezi kuziendeleza zile zile ambazo alikuwa akizifanya Zoran. Na kocha anapokuja, hususan kocha wa muda mfupi, atataka kupush mambo mengi aende kwa haraka. Kwa hiyo kiufundi utategemea atakuwa na mipango ya muda mrefu, lazima atafute big results now, anataka matokeo ya sasa hivi. Ndio kibarua chake kinavyozungumza, ndio kazi aliyopewa katika mechi chache ambazo zipo. Nafikiri kusema Simba imeshuka, kusema Simba imekuwa mbovu kwa wakati huu ni kosa. Nafikiri Simba ipo katika njia ya kujiimarisha, njia ya kujitengeneza kurejea katika makali yake. Ni timu ambayo imefanya usajili, wamekuja wachezaji wengi pale, na ni wachezaji ambao unaweza ukashangaa kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshaanza kutegemewa na Simba, lakini kuna wengine bado wana struggle kuingia kwenye kikosi. Mbali na hayo, Mgunda amekuta kikosi ambacho kilikuwa kina story nyingi, lakini zimeleta uhalisia baada ya Joshua Onyango mwenyewe kufunguka kwamba Zoran alikuwa hamtaki. Sasa tunafahamu ni wachezaji wangapi alikuwa wataki, na tayari walishajua kwamba kocha hatutaki. Kwa hivyo ana vitu vingi sana vya kurekebisha, lakini muda wake ni mfupi sana, wakati Simba ikitegemea kupata kocha wa kudumu. Nafikiri bado Simba hawajakwama, Simba wana room kubwa sana ya kuendelea kujiimarisha.
Hapo hapo Mgunda ni kocha wa muda, lakini tumemsikia Ahmed Ally anasema kwamba Simba bado hapo kwenye process ya kutafuta kocha mkuu. Huoni hii inaweza ikamkata Mgunda kwenye kibarua chake, ama huenda watu wengi wanatamani kuona Mgunda hata kama akija mzungu au kocha gani, yeye awe kocha msaidizi?
Nafikiri ili hata ukizungumza na Mgunda mwenyewe, wewe ukimtazama tu Mgunda, yaani Mgunda ni mtu ambaye anajua yuko Simba kwa sababu zipi, anajua yuko Simba kwa muda gani, lakini likitokea la kutokea kwamba akahitajika aendelee kubaki, ni mtu ambaye anaonyesha ana utayari wa kuendelea kubaki. Sijui unanielewa. Kwa hivyo mashabiki siku zote wanatamani kuona matokeo mazuri. Kuna wakati Simba baada ya kuwa wanaondoka makocha wakuu, Matola akishika usukani pale inafanya vizuri mechi mbili tatu, kuna watu walikuwa wanataka kocha mkuu wa Matola, nakumbuka. Lakini juzi kati hapa tumesikia watu hawamtaki Matola kwa sababu tu wanaamini pengine yeye ni sababu kubwa ya Simba kuingia katika matatizo, hasa katika benchi la ufundi na baadhi ya wachezaji. Kwa hivyo wakati mwingine ni mihemko, lakini kitaalamu hakuna muda sahihi wa kumfukuza kocha, ila kuna muda sahihi wa kumleta kocha wa maana, kocha ambaye atadumu, kwa sababu uhitaji tena kuja kumleta kocha akakaa miezi miwili mitatu akaondoka, wakati timu ina michuano mbalimbali. Nafikiri kwa sasa hivi Simba inatakiwa kufanya jambo moja kwa wakati. Wakati huu wako na Mgunda, watu watulie, wamwachie kila kitu Mgunda. Akija kocha mwingine aachiwe kila kitu kocha mkuu. Na ila kusema Mgunda abaki kuwa kocha msaidizi ni maamuzi ya viongozi wenyewe wa Simba. Kama wataona umefika wakati sasa wa Matola kuondoka, aachwe Mgunda pale, na pia itategemea na utayari wa Juma Mgunda mwenyewe, anakubali kwa vyeti alivyokuwa navyo vile. Sasa umeona vyeti vyake kuwa kocha msaidizi. Kwa hivyo inategemea na utayari, lakini pia watu kuwa na subira.
Ni jana bwana, baada ya mechi kuisha kulikuwa na mtafaruku mwingi sana au mada nyingi sana kuhusiana na msimamo wa ligi kuu. Wako sawa kimagoli, tunaona kabisa goli sita, goli sita, tunaona kabisa michezo iko sawa, alama sawa. Alfabeti S inatakiwa ikae juu, Y ikae chini. Watu wakawa wanajiuliza kigezo gani, kanuni gani iliyotumika kumweka Yanga juu? Kuna watu wanaanza sasa TFF na nini. Unahisi ni kigezo gani ama ni kanuni gani iliyotumika Young Africans kuwa juu pale? Watu wanataka kufahamu ya Ahmed.
Sina hakika sana, lakini hizo hesabu zote umezipiga, nafikiri kuna moja ambayo umeisahau. Kitazama Simba na Yanga kwa msimu huu, inaonekana Yanga amefunga magoli mengi kuliko Simba. Umefuatilia?
Goli 9.
Wamefunga magoli 9 zaidi ya Simba. Kigezo ambacho kinatosha kukaa pale.
Lakini ukikalkulate kafungwa kashinda 9, kafungwa 3.
Sasa hiyo ni goal difference. Kinachotazama pale amefunga magoli mangapi.
Okay.
Kwa Yanga anaongoza kwa amekaa juu pale kwa magoli ya kufunga.
Kwa unatoa wasiwasi wana Simba ambao wanaona kama kuna namna gani vipi pale.
Mimi sioni kama kuna shaka sana, ni ufuatiliaji tu na kuto kukurupuka. Unajua tumekuwa watu wa kukurupuka sana. Tumekuwa watu wa kuzungumza tu bila kufuatilia mambo. Unahitaji kuwa mtulivu kwa sababu ligi ndo kwanza imeanza. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba timu yako inafanya vizuri. Yaani ukipata nafasi ya kucheza, kwanza shinda, lakini pili funga magoli ya kutosha. Sijui umeelewa? Kwa sababu leo tunasema ligi imeisha pap. Singekuwa vita hii. Ingekuwa vita ya tatu ya dunia kutoka Tanzania hapa. Kwa nini Yanga kawa bingwa? Lakini unahitaji kushinda convincingly, lakini ushinde kwa magoli ya kutosha pia. Ndio.
Inonga Baka mwisho katika kikosi cha timu ya taifa ni defender ambaye ametokea kujiunga na Simba, ameonekana kuwa bora zaidi. Lakini kuna watu hawapendi aina ya uchezaji wake. Wewe ni mmoja tunaovutiwa na uchezaji wake, zile mbwembwe ndani ya uwanja, yani hata akikaba aonyeshe mwamba wake.
Nafikiri hata kwenye kazi hizi tunazofanya, wewe hapo kuna wakati uko bora katika kazi yako, lakini kuna siku nasema hii bwana leo nimezidisha mbwembwe. Sijui unaelewa? Kuna wakati unazidisha vionjo alafu vinakuwa too much. Sasa kuna mawili, unaweza ukazidisha mbwembwe alafu ukawa haupo katika hatari, ukawa salama, ama ukazidisha mbwembwe ikawa ni hatari. Kitu ambacho kinalalamikiwa na mashabiki ambao wamemwona Inonga anazingua katika eneo lake, hiyo beki wa kati. Yaani ukitoka kwa beki wa kati unaenda kumsalimia golikipa. Kwa hivyo ukifanya uzembe wowote, ukijiamini kupitiliza, ukapiga chenga, mtu akauchukua mpira, ni shughuli nyingine. Ile thamani yote ya Inonga na kwenda kushuka, unazifahamu Simba na Yanga. Ukitoa boko mzee, watu wanakupiga X. Nafikiri kwangu mimi nilimtaja msimu uliopita na msimu huu ni moja kati ya mabeki bora kabisa wakati. Lakini asili tena yule mtu wa Kongo, yani hata kama yuko katika nafasi ya beki wakati atataka kucheza na jukwaa. Ndicho ambacho anakifanya bana, hapa nimgeuze mtu nitoe pasi, sijui umeelewa. So ana room ya kubadilika, kwa sababu haya tunayowaona sisi wanayoona mashabiki na makocha pia wanaona. Sidhani kama Mgunda atakuwa anafurahi, sidhani kama atakuwa hajamwambia kitu Inonga, kwa sababu hata wakati anafanya tukio lile ulimuona Mgunda alivyopiga kelele pamoja na Matola, watu waliona sio sawa. Kwa hivyo kwa mchezaji ambaye ni professional, mchezaji ambaye anacheza kikosi cha timu ya taifa ya Kongo, Tanzania ikaitwa peke yake, haichukui muda kubadilika, haichukui muda kujirekebisha na kufanya kile ambacho anapaswa kufanya. Aendelee kufanya kazi yake ya kwanza ya msingi, kuzuia.
Sawa. Simba wameshinda mechi ya kwanza dhidi ya Nyasa Big Bullet. Kuna watu tayari wameshaipa nafasi kwamba tushapita bwana. Lakini kumbukumbu pia inaturudisha kwamba Simba alishawahi kushinda ugenini goli 2 dhidi ya Jwaneng Galaxy na akaja kupoteza hapo kwa magoli 3. Nini Simba anatakiwa kuzingatia?